Naam, Donald Trump ameingia kwenye mfumo wa Irani na hii ni baada ya Irani kufungua mlango bahari wa Hormuz. Na kuna baadhi ya watu wanadhani kuwa Irani wamekwama na ndio maana hawakuwa na ujanja, inabidi wafungue mlango bahari wa Hormuz. Nataka unisikilize pointi kwa pointi kwa umakini kabisa ili uweze kuelewa, kwa sababu tunakutana na stori kama hizo kwamba Irani wamekwama na ndio maana imebidi tu, hawakuwa na namna, lazima tu kufungua ule mlango. Lakini kimsingi ukiangalia hapa, aliyeingia kwenye mfumo wa mwenzie ni Donald Trump. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kama mnakumbuka masharti ya amani yaliyokuwepo ambayo waliwekeana, na mojawapo ya masharti ambayo Irani waliyatoa ni kwamba washirika wa Irani wasishambuliwe. Na kwenye yale masharti tunakumbuka wakati ambapo mkutano unaendelea Islamabad pale Pakistan ulioitishwa na maana Pakistan ndio ilikuwa iko busy sana kutaka kupatanisha ili waweze kupatana ni kuwe na amani, hasa hiyo amani ya hapa Mashariki ya Kati. Okay, tunakumbuka Irani wakafungua ule mlango na baadaye Israeli ikaishambulia Hezbollah au Lebanon tuseme, ikaishambulia Lebanon, na baada ya hapo Irani wakaufunga tena ule mlango. Ndio sababu iliyopelekea Donald Trump kuja kufunga ule mlango tena kwa mbele, kwa sababu alisema sasa, kwa sababu mlango umekataa kufungua, ngoja na mimi nafunga kabisa huu mlango. Akaenda akafunga kwa mbele pale. Kwa manake shida ingekuwa ni kubwa sana huku duniani, lakini hiyo haikuwafanya Waajemi wafungue mlango kwa sababu Donald Trump ameufunga kwa mbele. Kwa sababu kumbuka kitu kimoja, watu wasema kuwa Waajemi wanategemea usafiri, maana vyakula vingi vinaingia pamoja na madawa yanaingia kupitia hizi meli. Kwa hiyo kama na wenyewe huku mbele mlango utafungwa, wataishia kwenye hali mbaya mno. Okay, tunakubaliana na hilo, lakini ukumbuke Waajemi wameishi kwenye vikwazo muda mrefu sana, na ukumbuke kuwa pia walikuwa wamejipanga inaonekana kwa muda mrefu na hivi vita, kwa sababu zao pekee ambalo linaweza kustawi kwa mujibu wa ardhi ile ya Uajemi basi ni ngano, lakini wanaonekana walishajipanga muda mrefu. Okay, niendelee hapa. Kwa hiyo hilo likawa linawafanya watu waseme kuwa unaona, hapa imebidi Irani afungue kwa sababu kama kuna meli ndio zitaruhusiwa kupita kwenye ule mlango bahari wa Hormuz, alafu ziende hapa mbele zimefungiwa na Marekani, hiyo ingekuwa ni ngumu kwa Irani. Lakini je, hiyo ndio sababu iliyoyafanya Irani wafungue huo mlango bahari wa Hormuz? Sababu ni ipi? Sababu ni kuwa ni mpaka pale baada ya kuwa Netanyahu amekubali, waziri mkuu wa Israeli amekubali kusitisha mapigano na Hezbollah kwa muda wa siku 10, ndio na wao wamefungua huu mlango. Maana kama Marekani alikuwa amezuia huu mlango na huku Irani wakaufungua, matokeo yake nani, Marekani angeendelea kufunga tu hapa mbele, kuwa sasa nyinyi mmefungua na sisi tunaendelea kufunga hapa mbele. Umeona? Lakini kauli pia inayotoka Marekani ya waziri huyu wa vita Peter Hegseth anasema kuwa Irani wasipofika kwenye vile vifungu vya amani, wasipokubaliana navyo, tutaivamia Irani kwa namna ambavyo haijawahi kupigwa. Kivipi? Yani haijawahi kupigwa kivipi? Yani unajua, maana kilichokuwa kimewapeleka Marekani pale ilikuwa ni vita, ilikuwa ni kijeshi, waendelee kupigana kijeshi. Lakini sasa kwa sasa inakuwaje bana? Awamu ya kwanza ni Marekani aliomba mazungumzo, hebu jamani, tukaeni tuyazungumze haya. Mara ya pili tena hii ni Marekani ndio anaomba mazungumzo kupitia huyu waziri mkuu wa Pakistan ambaye ni Shehbaz Sharif, ambapo sasa kumbuka, ni Marekani wameandika vile vifungu alafu na kumkabidhi Sharif Shehbaz kuwa sasa nenda hii hapa utupelekee uende ukaongee. Yani iwe kama ni waziri mkuu wa Pakistan ndiye anataka kuwe na amani, lakini nyuma ya pazia ni Marekani ndio waliompa hiyo kazi. Nadhani unaelewa, maana mkubwa ni mkubwa tu bwana, huwezi ukamwaibisha mkubwa akajidai kuja kuomba msamaha. Kwa hiyo inabidi huku sasa waendelee kuongea na kutishia kuwa iwapo Irani hatafuata vile vipengele vya amani tulivyoviorodhesha, basi huyu Irani manake tutaivamia Irani kwa namna ambavyo haijawahi kuvamiwa. No, mwanzoni walienda kwa ajili ya hizo operesheni za kijeshi na hizi operesheni za kijeshi zimeshindikana, alafu baadaye sasa tutaivamia kwa namna ambavyo haijawahi kutokea. Vipi? Kwani hamkuivamia? Kuna uvamizi mwingine mbali na huo wa kuua viongozi wa Iran? Kwa hiyo unaweza ukaona hapa sasa ni mkubwa anatafuta namna ya kutoka ili sasa baadaye aseme malengo yangu yalishatimia pale Iran. Kumbuka lengo lilikuwa ni regime change, la pili lilikuwa ni makombora ya Iran ya masafa marefu ballistic ya wa Iran waache kutengeneza, ikiwa ni pamoja na drones ambazo zinaleta madhara makubwa, gharama ndogo, na jambo lingine ni swala la uranium au silaha za nyuklia. Na kwa sasa hivi ninavyokuambia, kwa sasa sio, usishangae kuwa Irani aka hand over hiyo, yani akaachana na nyuklia. Kwa nini? Kwa sababu amegundua ana silaha ambayo ni kali zaidi kuliko nyuklia, ambayo ni mlango bahari wa Hormuz, lakini pamoja na programu ya utengenezwaji wa makombora haya ya ballistic ambayo ni ya masafa marefu. Kwa hiyo usishangae kabisa ukaambiwa Irani sasa ameamua kuachana na mpango wa nyuklia kwa sababu amegundua ana silaha ambayo ni kubwa zaidi ya nyuklia. Kwa ndio maana hasa nakuambia, maana wale wanaosema kuwa Iran amesarenda kufungua mlango bahari wa Hormuz, wakumbuke Iran ameufungua huu mlango baada ya nini? Ukumbuke Donald Trump alisema katika haya masharti waliowekeana na Irani, na yeye pia alisapoti kuwa Hezbollah haitakiwi iwe ndani ya kwenye hayo masharti, kwa sababu Donald Trump mwenyewe kwa kauli yake alikiri kuwa Hezbollah hawa hili ni kundi la kigaidi ambalo halitakiwi liwe included kwenye mazungumzo au vifungu vya amani vinavyotakiwa kupatikana baina ya Irani, Israeli pamoja na Marekani, haitakiwi. Lakini leo hii wamefungua mlango bahari wa Hormuz baada ya kuwa Trump ameongea na ndugu yake yule Netanyahu kwa bwana, hebu sitisha mapigano na Lebanon. Ukumbuke upande wa pili, Benjamin Netanyahu anataka kwamba Lebanon hawa wanyang'anywe silaha, wasiwe na silaha, yaani liwe ni kundi lakini halina silaha, jambo ambalo ni gumu sana kwa hawa Hezbollah. Kumbuke Hezbollah wengi ni wale ni Washia, dhehebu ile la Shia ambalo ndo dhehebu la Irani pia. Na ukumbuke pia kuna jeshi, maana walikuwa na mpango wa kuwa jeshi la Lebanon ndio linatakiwa kuwanyang'anya silaha hawa Hezbollah, lakini ukiangalia uwezo wa jeshi la Lebanon na hii Hezbollah ni mbali mbali kabisa, maana hawa hili kundi lina nguvu zaidi kuliko jeshi la Lebanon. Nikukumbushe kitu kimoja kuwa jeshi kama jeshi la nchi lina nguvu, lakini makundi waga ni hatari zaidi. Kwa hili kundi la Hezbollah ni hatari zaidi, manake hata ule uwezo wana uwezo mkubwa kuliko jeshi la Lebanon. Kwa kitendo cha kusema eti wanyang'anywe silaha ni kitu ambacho hakiwezekani, hata wafanye nini ni jambo ambalo haliwezekani. Nadhani unanielewa nikisema hivyo. Lakini pia vile vile kwa taifa la Lebanon wanaona kuwa ni afadhali hawa Hezbollah wamekuwepo, kwa sababu hawa ndio wanaozuia mpango wa Israeli. Maana kumbuka mpango wa Israeli ni ile Great Israel, ambayo Great Israel, maana Netanyahu amekuwa akitembea na zile picha kwenye Umoja wa Mataifa akionyesha kuwa Israeli inayotakiwa wawe nayo ni ya namna gani. Kwa hii Greater Israel manake itameza Gaza ndani, itameza upande wa Syria huku, nakumbuka tayari wameshachukua kule kwenye ile milima ya Golan, Golan Heights, lakini itameza mpaka upande wa Misri huku kwenye hii peninsula ya Sinai itameza, itaingia kidogo upande wa Iraki, huko Lebanon na kwenyewe itamega. Ndio hii Great Israel. Kwa hiyo hawa sasa jeshi, hata jeshi lenyewe tu hili la Lebanon, kwa sababu ndani ya jeshi la Lebanon pia kuna Washia na pia vile vile kuna Wasuni ambao wasingekubaliana kuwa eti waingie kupigana na Lebanon. Ingawa tunajua viongozi wa Lebanon ni watu ambao ni wa magharibi, hawa wanatumiwa na watu wa magharibi, lakini bado hawawezi waka nini. Kwa hiyo Hawa wameona kwamba kama hata hii Hezbollah pale ilipo ni imejaribu au inazuia mpango wa Israeli wa Great Israel. Kwa hiyo ndio maana sasa huu mlango bahari, nirudi hapa, umefunguliwa ni baada ya kuwa Israeli amekubali sasa kusitisha mapigano kwa muda wa siku 10 na Hezbollah. Sasa mpaka hapa bado utaniambia Irani wamekwama? Maana Irani hawakufungua ule mlango. Wewe tumefunga hapa, Trump amefunga kwa mbele. Anasema poa, tuangalie, tuone itakavyokuwa. Lakini baada ya Israeli kukubali kuacha kushambuliana na ili kundi kwa muda wa siku 10, ndipo hapo sasa mlango huu ukawa umefunguliwa wa Hormuz. Ndio narudi kwako. Je, bado utaendelea kuniambia au utaendelea, unataka niendelee kuamini kuwa Iran ameshindwa? Si kweli. Asanteni sana.